Shukuru shapoa, shapoa. Wanasemaga mbele yake nyuma yetu, na siku zote alipangalo Mungu mwanadamu hawezi kulipangua. Kikubwa ni kumwombea mzee wetu, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Yeah.
Pengine kutokana na msiba huu tunajifunza nini sisi waigizaji? Tumekuwepo wengi, lakini inapofikia msiba kunakuwa kuna changamoto jinsi gani ya kwenda kutuhifadhi. Wewe kama mmoja kati ya watu ambao kwenye tasnia hii, pengine ungekuwa una maoni gani au una ushauri gani?
Kwenye msiba mara nyingi wanasemaga ni ibada. Unapotokea msiba ni ibada, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akabaki hapa duniani milele. Kwa hiyo huwa tunatakiwa kujifunza, sio tu wasanii, watu wote. Unapotokea msiba ni wajibu kama unapata muda kujitosheleza, unaacha mambo yako unakuja, ni ibada pia. Lakini kwa sisi kama wasanii tunajifunza kuwa na umoja, kwa sababu ndo kusudio kubwa. Wasanii ukiwa na umoja hamna kitakachoshindikana, na ndio maana wapo wasanii ambao wamefika wengi tu wako kule kwenye msiba, na tumefika kwa ajili ya kumtanguliza mzee wetu. Yeah. Lakini pia sio jua mimi mzee Korongo nimefanya naye kazi, nimefanya naye kwenye kazi ya Mwantumu, tulifanya Bagamoyo, nimefanya Mwantumu, nimefanya naye. Kwa hiyo kwangu pia ni kitu ambacho kikweli sikutegemea, na hata hivyo pia nilikuwa na mambo mengi tumeyazungumza, siwezi kuyasema, lakini ndio hivyo tena, mwanadamu akiwa na mipango yake na Mungu naye anakuwa na mipango yake juu yetu sisi. Kwa hiyo ya Mungu na ametimia, tunasema hivyo ya. Lakini nimefanya naye kazi ya.
Pengine maana nikimwona mzee Korongo kama yuko Kulwa na Doto na wewe, yeye alikuwa anafanya vitu vingi, anaimba, ana rap, lakini pia anaigiza. Hebu niambie, wakati mlivyokuwa kambini kule Bagamoyo, kitu gani ambacho unasema siwezi kumkumbuka, yani siwezi kumsahau na nitaendelea kumkumbuka kwa sababu tulivyokuwepo location kuna vitu fulani alikuwa anavifanya ambavyo pia unaweza ukavisimulia japo kwa uchache.
Vipo vitu vingi, kwa sababu kikweli mzee Korongo alikuwa ni mcheshi sana. Ni mcheshi sana, na muda mwingine huwa anasemaga kwa upande wangu mimi kuna vitu ambavyo sikutegemea kuvipata, hasa kwa wazee ambao unafanya nao kazi. Unaweza ukawa unawaza kusema ufanye kitu gani, lakini unakuta mzee ana kitu ambacho wewe hauna kwa sababu ya umri wake aliokuwa nao. Lakini mzee pia ni mwimbaji na alishafanyaga hivyo, tunajua kwamba ni mwimbaji. Lakini pia ni acha hivyo, pia ni na anafanya pia comedy. Pia anachekesha vizuri tu. So na vitu vingi ambavyo nikisema nivizungumze havitotosha kwa muda, lakini kwa wasanii kwa kweli au tasnia kwa ujumla tumepata pigo kubwa sana, kwa sababu ukiangalia ashafanya kazi na wasanii wengi wengi sana. Wanamuziki washamshirikisha katika video zake, lakini pia hata wasanii waigizaji washamshirikisha katika kazi zao. So kwa tasnia kwa ujumla tumepata pigo kubwa sana. Yeah.
Neno lako la mwisho, kama una message yoyote whatever.
Neno la mwisho kikubwa ni kumwombea. Hakuna mwanadamu ambaye anapenda huko anakokwenda ambapo hatupajui, kwa sababu tunajifunza katika vitabu vya dini na nini na kupata elimu mbalimbali, kuombeana kiukweli, kwa sababu hatuna kitu kingine ambacho tunaweza kukisema kwa hapa duniani ni kumwombea. Kwa hiyo wasanii tumuombee na watu baki familia, lakini pia ni kutoa tu pole pia kwa familia ambaye imepatwa na msiba huu mkubwa. Kikubwa ni msanii mwenzetu Mzee Korongo kumwombea Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
Shukrani, pole kwa msiba.
Asante sana, shukuru.